Bwana, niko hapa, unapopita usinipite. Yesu, yanawezekana, yanawezekana. Yesu, nisaidie kuwapanga huko juu. Wezekana, wezekana, Yesu, wezekana. Jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu wa rehema, wacha mtakatifu ukaonekane katika kila mahali. Baba, tumekuja miguuni mwako. Baba, kuna wale walitumana rafa zao kwamba wako wagonjwa na wako na mateso. Baba, ukashuke mahali walipo. Asante Mtakatifu. Kuna wale ambao hata sahii wako vitandani hawajui mahali wako, wanauliza ni saa ngapi. Baba, malaika wa Mungu ukashuke na uponyaji mkuu. Kuna wale wako mahospitalini na hata manyumbani. Kuna wale wamepoteza marafiki zao, wamekata tamaa hata ya uokovu. Baba, ukawachilie uponyaji wa mioyo yao, ukawaponyeshe maisha yao, ukawainue na wakaanze upya tena katika jina la Yesu. Kila mipango iliyopangwa kinyume cha maisha yao, kila maneno yaliyozungumzwa kinyume cha maisha yao, na yaondoa katika anga yao. Baba, ninanena afya, ninanena amani katika huo mji. Asante Mtakatifu, na kupatia heshima kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu, na mtu aseme amen. Mtu aketi. Wacha niwafundishe kidogo. Unajua, unaona hizi madhabahu watu wanakufa kabla ya miaka yao. Haleluya. Kama inafuatana kwa kila mwaka, siku hata kwa mwaka mara tatu. Kwa hiyo ukoo, si tumeona? Sasa wale wazee wa ile madhabahu wanakuja wanaibadilisha na wanabadilisha na ng'ombe. Kama matanga ikitokea, wao wanachinja, wanatafuta mbuzi ya mwaka mmoja na ng'ombe ya mboga ya mwaka mwezi ya mwaka mmoja ndio itachinjwa pale, na ile mizimu itazungumziwa olali kameri ya mwakale chokulabie nini, na hamtaki injili. Na ikifika kama imebakia mwezi mbili, wale wa jamaa watakuja kwa miti ga mwabia labilwa mwaka gwasia
Bikorie nome kama nwaboni.
nwaboni
Ochukoma chilu.
wachilu na kwasikira kubu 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 wameenda. Na wale watu wako na siri ya ndani, ikifuatana kwa kila mwaka mnazika, kwa kila mwaka inazika, wale wazee watakutana. Bwana kwa bwana ni bwana bantu bana bwana nikichukua. Na kwanza siku moja nilikuona mahali fulani, siwezi kuambia ni wapi. Wazee wanakuja wanaitana haraka haraka. Bwana, kila mwaka kila Disemba abiasha na mbuzi bwana. Hapa. Badilishe ng'ombe kuna ng'ombe ya mko au mgoma kuchi. Na ile mgoma ni ya miaka ngapi? Wakitaka kuijusi wataleta mgoma ya miaka ngapi? Ine. Na becha veli padeni jamo mbinu ibwabwa. Na mwa na wadafu hey baka mwana mburi watisa kana no wabavele. Ai kazi na jesa. Lakini wale wazee wamejua hani shida lombie putu. Hawajaomba chochote. Walienda wakazungumza na mizimu, ukuma kamseche, ukuma kamseche, ukuma kamseche, ushamwa kamshe mudu mudu gorie, dadima dilive.
Bwana asifiwe sana. Tunaweza tukasahau? Watu wamesahau, hata aje Christmas ni cha, ai bwana wakaswa. Wale wazee wambia mkomea mgoro. Hamjui mali sisi tulipitia. Na kwa sikira hai bwana nyonyi rache kadena kwa mwana he. Mkoso bora wagilo sakindo. Simiti kaburi. Siku ile mtaenda kukutana tu basi ile mzima imejua kuona bichi kuchose kwa hiyo. Pale ukitoka tu mnamaliza kujenga kaburi kwa sikira mlasonge. Wale wazee wanajua. Wote tayari wamanya kutuja mano munu mwaka. Ukuma kufika tarehe 10. Kwa tarehe 25 edi Jacques kuvunja mano mwa ng'ombe kwa. Unanipata hawa watu vile wako? Na hawa watu nataka wewe kama watu watafungua masikio vipi? Hawa watu ni watu walio na mdomo mtamu. Na ivanga business tongue. Tena bwana ukaso sana. Haleluya. Tena bwana ukaso sana. Na vifungu vya Biblia hapo sio vichi. Bwana asifiwe sana. Lakini hawa ndio wenye hatari kubwa. Manake Biblia inasema hawa watu wanajifanya ni wa Mungu lakini wanapingana na nguvu ya Mungu. Sasa kama hawa watu wanapingana na nguvu ya Mungu, unafikiri hawa watu watapona? Eh? Nguvu ya Mungu ndio inafanya miujiza. Nguvu ya Mungu ndio inaponya. Nguvu ya Mungu ndio inamaliza maagano haya tunaomba kila siku hapa. Lakini kama watu wanaipinga ile nguvu ya Mungu, unafikiri mtu atapona? Hawezi. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali maagano imewekwa, wana yule kama ni kijana ataoa, naye ndiye fungua mnyango na wanatoa sadaka zao, na wewe huwezi jua nagora ndo sinando lolo. Wakati mwingine unasema nini? Sara na Ibrahimu, watoto wanafuatana becha bezikana vile vanu wanasema bwana bwana kupata vile kupata bucheuza, basi wamepita hivyo. Wasipoanza watoto wanachukua mzee, na ndiposa unakuta boma nyingi kuna wajane wengi na besi wana bana, kwa sababu walifunga miaka 10 kukalovua kwa ande ndoa miaka ilinga 10 na wabakwenje. Bwana asifiwe sana. Sema dadi, tu walikuwa wanafanyaga hivyo kweli mgondi, unanipata? Na unakuta katika boma ile boma ukiingia iko na wajane karibu ngapi? Karibu 4. Na ukirudi ukiangalia pia na yule mama wa ile boma alikufiwa na bwana. No. Sasa mimi wanafundisha watu waelewe. Ongera ambango kwa lobolo omaiseko na father in law, lazima ung'ang'ane udisconnect yale madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sisi tukishajua neno la Mungu lazima tuondoe maagano yaliyowekwa. Na unajua watu wengi wanapingana kwamba hakuna maagano. Hiyo ndio kitu ambacho wale watu unasikia wanapingana. Mimi natakaga wapingane sana, kwa sababu mimi najua maagano iko. Haleluya. Kama maagano haiko, hii huduma haingefika hapo. Haleluya. Nilijua maagano iko na nikapambana nayo, na mpaka walipojua nimewashinda, walinitumia radi nikiwa Western. Nyumba yote Ikaungua ya room 7 ikaisha, na kwa kioo yao hapa ikaonyesha huyu mtu tumemmaliza, na wakapiga firimbi na wakachangisha pesa. Kwa mimi naambiaga nyinyi, kama unataka injili ya kweli usio mtu mwoga, maana wale wa mdomo tamu ndio utakutana na wao. Yesu wetu anaponya, anaondoa kila laana iliyokuwa katika ukoo wenu mpaka uamini. Bwana asifiwe sana. Na ndipo unakuta watu, mimi wanauliza maswali, mtu umeokoka, hizi shida ziko nyingi katika nyumba, zimetoka wapi? Haleluya. Kwa mfano, katika siku moja nilikuwa nafundisha hapa, kuna madhabahu za Mtaita zinasema usiolewe mbali, kolo bolo anya kusaidia kusha moda. Na hivyo hivyo ukiruka moda ama unanipata sasa? Utakuta pale pale kwa ile ukoo baba osirilo nguo mpaka nyodikanda ashikadi mwayo wake pia ukabonkira zuna mpaka yule baba na akaolewa katika kijiji kile kile, na wanachota maji pale pale. Mzee wa mtaa ni mmoja, sub chifu ni mmoja, hospitali ni moja, ibada sokoni ni mweri, senta ni moja. Unanipata? Na ukiangalia mahali huyu mtu ameolewa na mahali kijana ametoka, pia na babu yake alikuwa hivyo hivyo. Wodeka bavuraka mpaka vaigirini vasi nyekundu na kila aina. Ni kichukucha. Bwana asifiwe sana. Na katika hiyo area kutakuja tokea mtu ambaye ako na pesa, lakini zile pesa za pande hii atakuja ajenge nyumba. Wacha niwafungue macho. Na akishajenga nyumba, ile nyumba ataitolea dhabihu na atashika ile area yote, kwamba hapa hii nyumba ni chini na nako sindi kuna muzozo kungi kuchaga nyumba ingidi mainide kabona vyaga vyaga kama gambagela gerarisha pavyoski, na itakuwa hivyo. Haleluya. Ukitaka kujenga ngokoni kuona abantu katika hiyo area, mtu hawezi kuja akapima nyumba wazi hao bwenkiri ina yakaniri kokwazi. Unanipata? Kwanza watakuja kukusalimia. Ni bwana. Kwa kuda kuiagia hao. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeona mambo. Ndio mimi nataka nikufundishe uelewe. Pengine ni mwanamke na pengine ni mke kuko kao ana ai bwana chendra simira na vyakunda nia. Pengine kwa kana shuti pengine kwa beli malima. Mke ile yako kwa kako kwa tukubele nitesa. Atakojoa hapo na atajichezesha chezesha ile nini ile mkojo yake kama Z ama MM. Uone basi. Fundi akikuja kupima ile nyumba atapima vizuri, lakini kutoa ile square haitatoka. Ikitoka pale 72 pale inaenda kusa 62 badala 72. Hivyo hivyo mpaka kwa sikiza fundi waonya hii iwe yake kesho ndugu. Uone basi, na fundi akitoka hapo uone basi. Na ilikuwa bahati wakati tulikuwa napima hiyo nyumba, huyo mtu wa hiyo kazi alikuona. Ni baada bwana panda kaipima putu. Kama ako na hekima asema haina pima putu. Lakini akaona hai bwana asha kwa kana kisirani. Oh uanda kaza. Bwana siwe sana. Mahali mnakwambia kuna mahali nyumba ilijengwa, nyumba kubwa nzuri. Ilijengwa sisi tukiwa wadogo. Na una umeona siri na zeka. Ilijengwa tukiwa wadogo. Na hiyo nyumba ilikuwa haikai watu. Walikuwa wanakujaga Disemba. Watoto walipokuwa wakubwa Ikifika miaka kama 2 inaletewa magodoro. Wakataka kala kechagenda pick up. Na imeshika area hiyo, hakuna mtu anaweza akajenga nyumba. Na hakuna mtu anaweza kanunua godoro ya kupita nchini. Kabona kugua kwa Goirara school. Bwana asifiwe sana. Sema mama Mazuzu. Eh? Haleluya. Ukienda, mimi nilienda nikapima nyumba. Bwana waambia wale kina Mwakilambiti. Nani akabe? Ni chini muda bana kwa vya. Pele wakamo nisiagi. Nanipata. Na yeye si ati hana pesa. Magomege kwaini. Na si kwamba yeye hana nguo. Kama anakuja kwako, anakuja na suruali nyingine imepasuka mpaka wapi? Na anakuja pengine kwa kanya na beke na bana. Sasa akiingia tu ni mwana. Abo akakisaya yakani nimshoya akakisha kindo. Isha suti kona. Bwana asifiwe sana. Na yeye ni mjanja. Akishaketi tu ameomba maombi yake, akishakuja akiingia kwa nyumba anafungua password kwa bwana bwana. Hivyo basi amefungua password zote kwa goragose. Tasema yote. Hata juzi nilipewa nini suti na mzungu. Oh, acha. Nataka kwa nini lo suti. Ana abo acha kisaya. Na unajua umekuja live. Akishashika tu. Leka nini? Ani ni chini mala kugemeria tu nienda rwapo. Atamaliza maneno pale na ataenda na hakuna siku utaona amevaa hiyo nguo. Bwana asifiwe sana. Hakuna siku atavaa hiyo nguo. Na hata kama ni suti mpya kama hii yangu, utaona kiraka hapa. Lingine imewekwa kwa ndani. Kama ulipatia shilingi 5, shilingi 5 yeye kande yesho niliweka alikuwa kwa sio keti anaiketi. Mimi nawafundisha hao watu, na yeye si ati rahisi. Akikupigia injili hapa, wewe unakuja kupiga magoti hapo ukilia. Mdomo sukari. Akikuimbia wimbo uta wasera lusenge lwavua. Lakini kwa upande ule sio rahisi. Sasa kama wewe hutakuwa umeingia ndani sana kimungu, ndio watu wengi wanawezewa hapa. Bwana asifiwe sana. Yeye hana haraka na wewe. Haya, si ameenda na nguo. Yule ndugu yangu alikuwa amekuja livu. Dakika ameanza kutafutwa na mkubwa. Fulani yuko wapi? Fulani ameenda livu. Hapana. Ameenda livu kwa makosa. Mwiteni. Ha? Kurudi. Sasa shishiti ndio hii bwana umeandika kabisa ndio tena kwanza niko na ofu nyingi, niko na siku 40. Umeenda live bila makosa na hivi dismiss, hakuna kazi. Basi bwana. Lakini aliuza kioski kubwa shilingi 700 ambayo ingetoka sio elfu ngapi. Jioni nirudi na nini? Kwa hiyo nigoteganya bilikuanya. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio nataka nikuambie kitu uelewe. Hawa watu cheka nao sana, lakini kuwa nao na hekima ya hali ya juu ya juu, kwa sababu wao hawataki huyo Mungu wako. Haleluya. Hawataki. Ndio mimi wanaeleza nyinyi, Hata kama umeolewa mahali kuna majagajaga za watu, wachana na majagajaga za watu, maana wewe huziwezi kama wewe hujafunguliwa. Eh? Haleluya. Unajua mimi wa saa ingine nazungumzaga na watu wanafikiri mahali nimetoka ni mahali ya nywe, si ndio? Eh? Si ndio? Nikaleo. Yaani unafikiri ni mali ya nywe. Ulize ile tatia kwetu. Ile tashikolo kwa ya bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani mnalala usiku na umeomba maombi na mmefunga mlango, lakini ukiamka mnakuta mlango iko wazi. Na vandu vacha vikakonda modo, vikadeka vikaja na vikavya vikaingia vikafunya picha rose rikokindo na vikasagorisha vekunde viende na runa wakaenda na. Alafu wewe unataka kuja kuvunja madhabahu na mchezo. Madhabahu kwanza wakati unaikanyaga ndio inapiga nduru. Ukishaikanyaga inapiga nduru. Na ya pale itazungumza. Ni fulani watasanya. Vile vikotoro wako hao. Oka kwa mtumishi Josa. Inasema. Bwana sasa. Si ati haisemi, inasema. Ekubusangira kwa mwanamke kwako, mwana badia sana, nasikia mwana badia, mwana kaba faya sana, nasikia kilambo chimu chikicheza. Kama mama mwingine tulivunja madhabahu hapo. Kama unakufika averuka. Waka kindoni. Aso fasetinywa vya dakika. Wangeni mtu amisenyu. Venda vya kukomboa, kubwaga naki. Dabadi irizi shafuma. Bwana siwe sana. Sasa hiyo ndio umodecha wananamfunya madhabahu tena uboni unde jelungeto. Ai kakunda kukivunja nye turua mnyango mzima na nebe ningia na mnyango. Oh. Huo. Bwana asifiwe sana. Yaani walikuwa wameketi hapo. Hai hakwachila ncha sana bwana mtumishi, lakini vovlango bwana kwamba ndedini rekwa into. Lakini sishidari badiyo kuvafwa. Kakunda kuvi wenkiria ndadeturwa mnyango nadengia. Na kweli walenu wakatoboa. Na wao walipotoboa tu kuingia wezi ya kuvimba mao. Sasa hiyo wao. Wanacheka. Bwana asifiwe sana. Watu wanataka kuishi na zile dagoni zao. Unanipata? Sasa lazima tukubali na tukubali ile ukweli. Tukishakubali ile ukweli basi nawekwa huru. Napewa uhuru. Na ile kitu ambacho sasa kinatesa watu. Unajua kisha kuja kwanza uende useme tu hata kwa boma yako. Nande nikakwanga fundishwa madhabahu mambo na madhabahu nande. Ai madhabahu je kwa hii. Kwanza unaulizwa. Kwa ndiye hao. Ai ndiye kanisa yemu. Maana bantu wengine viche. Shiko na gorofa u. Oh, ah. Kwa enda au. Aenda. Sasa unajua lazima aseme seme uongo. Hadi nenda tu tukushule na daida. Nankaza wako ndo mlungu wako ashankoni. Hataki kusema kama alikuja kufanyiwa huduma. Maana watakorokea atatumiwa siafu mpaka Kwani unafikiri wale watu ni wajinga? Wale watu wanajua, wako na remote zao. Unanipata? Wako na kuna wale wanafunga hata wasichana wao. Umwajidai yabe waenda Nairobi. Eu vika aboru isha mizimu ya deda. Sana shoka pendo nyinyi. Na mbona walikiri wa mkoni. Nindu gumu. Memwana hebu nekesimia kwa. Halo?
Airport na au Mombasa. Na mkwani nani uko na miwandra Railuba. Eh? Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ukitaka kuvunja haya madhabahu unavunja mpaka anga yao inafanya nini? Inaanguka. Maana hao watu ni wajanja, kufundisha polepole uelewe. Hawa watu ni wajanja, wakisha kuwa kama hutoki katika anga yao, ukipata pesa zikiingia kwa simu tunta. Halo. Ai walana dada na mwana hospitali hapo na wasoba pesa. Nidumia hata shilingi mrongo hivi. Hata si hata mrongo. Basi ndumia maganabi kubunjira wapi? Pesa zimeingia kwa simu. Kwamba kwa duma hili tayari. Ayo. Shamaki. Ai bwana kaso. Ai. Chacha na simu yako na. Niambie kwa yeye wala leo bwana le. Ai. Neka ndu siku neka na kurilwa bwana hebu tumie 1000 yako. Tayari kwamba nafanya tayari simu imeingia. Halo shemeke bwana ukaso. Ai bwana ukaso. Ai bwana napa toishida aha. Na bwana polisi hapa na rabe kuta. Wamekuta 3,000. Nitume necheno namba. Ai bwana bonya shosho bwana. Sininjera haya. Da. Zile pesa zikishaisha tu kwisha. Hakuna simu kwa kastare. Bwana siwe sana. Kuna dada hapa yeye anapenda, yeye ni mshirika hapa lakini siku hizi hakujali. Huko walipanda miti kwao. Wakati ile miti imepamba kabisa, wanajua basi maziwa kwake ukienda kwa wingi. Yeye ni mfugaji kuku. Kuku kwake saa hii ni kwa wingi, mayai, mabata, ng'ombe, maziwa, wana uchallenge tu. Na mpaka hata waende vikutaruo. Yule mwana rasmi bado. Nini? Tukaona sisi huyu ndio wabasi mariba. Pale maziwa ni kwa halo auntie mambo haipo. Oh, hata nilikuwa nataka kuwapigia hata tuko na mama hapa. Halo hata tuko na mjomba wako hapa anataka kukusalimia. Anataka kujua kweli hii miti inatoa maziwa huko ng'ombe ziko sawa sawa. Basi yule mjomba akitoka pale anaenda anaweka miti nini mawe nini panga kwa moto. Anaenda anakatisha miti na mnena anazungumza maneno. Hapa mwanamke akiwa hapa ndio kuda kuona mtu abomo kuda kumdema na lufu. Sasa Bwana asifiwe sana. Mambo imewaka. Ile kitu iliposhindikana alipita hapa na kuhadisia mambo yanayofanyika. Alipita hapa kanunua dawa pale na kamba. Vile vile tunazungumza, Bwana anatembea. Tayari niliona mama amekuja wakati wa kanisa alimingilia hapa. Sasa Roho Bwana akaniambia kamba na sumu. Niliona alichukuliwa. Nataka kujulia nini? Oh nini? Oh nini? Kakemea zile maroho za kujua kaisha. Hatu ai uko normal ai nenda kamba. Kana ukachukua kamba kaleta. Bwana asifiwe sana. Na alipofuata neno la Mungu hapa alipokombolewa kabisa, ile miti ilikau na ilikuwa imekonektiwa na nyoka kubwa sana, na nyoka ikafanya nini? Ikafa. Mambo ya kuku kukufa ama mayai, ng'ombe zilikuwa zinakufa kila wakati. Ni Mungu alimjalia na amejenga nyumba kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Madhabahu imevunjika. Lakini sasa wewe, nilienda hiyo, ngoja nimalizie hiyo story. Nilienda kwa hiyo boma. Hiyo boma walichua, walileta mganga na wakaweka vitu.
Sasa si vitu ile mganga, mimi wanaeleza nyinyi mwelewe. Mganga akishakuja kwa boma yako, akishatengeneza, kama mchawi kweli alikuwa anakuroga, anangojea siku ngapi? Siku 7. Maana atabasha bantu vinekwamidi edeka wanaambiwa kwa kwenda kunywa siku 7. Sasa ile mizizi ile mnapewaga ya kuchimbia, ya kuchimba chini, anaambiwa kukunywa siku 7. Kwani si bantu banywe sana be? Watu wamekunywa. Kunywa siku 7. Ikiisha kama utapona urudi, na ukisha kunywa siku 7 ile ugonjwa inai. Sasa itakaa wakati ile ugonjwa itarudi, itarudi ingine, lakini pepo ni ile ile. Unaona naleta miti zingine. Nanipata sasa. Sasa ukimaliza siku 7 hakuna mchawi amekamatwa. Mchawi wa kwanza kukamatwa ni bibi yako ama mtoto wako. Maana ile dawa imekosa kazi, imekosa mchawi. Mchawi mbili waroga nukumuni. Nilienda kwa boma ingine, aliweka madawa zake. Siku ile alileta mkwake numunu kayewa mbili kwenda shikali kwenda kucho. Kurudi akasikia ngi hivyo hivyo ndio stroke, miaka na miaka hapo kwa kitanda. Na ukiuliza mtu na wao wale watu vile nakwambia, si mzee wa kanisa ataenda kuleta kanisa. Tunavunja madhabahu. Unavunja wapi? Na hii kitu iko hapa na magano yako na ngukura chinjirwa hapa. Na yule mtu kwa sababu ni mko swai kanisa, yeye atawaenjoy. Ubi uko tebele ai iko na wasi. Utamwe kanisa shamze tubele ni wasi pati hata na kiungu ni mausika ni kichebetesa. Na yeye anajua ni kitu gani alizika. Hello. Ndio unaonaga mimi hao watu napelekanaga mpaka wananijua. Aninusha mgosi. Aya. Mgosi unasha abantu juu. Maana ulileta vitu kwa ukaja ukachimbia ukaweka. Tena unataka niende nikakutabirie. Nikutabirie nini? Kwanza uko kuna viboko. Bwana sio sana. Wewe umeleta kama mahali kwingine wameleta wakachimbia nini chuma. Ichisha chuma chibwaga. Mtu anapigwa nini inaitwa x-ray. Yeye tana mgongo. Sasa chuma iko chini kwa mchanga. Eti chiboa mgongo eka hicho chini soka. Sasa waliweka mbenge yao. Na kazi kubwa ni kwenda kwa nabii. Hai, haleluya. Bwana kasa. Ai, naliyateseka. Iko hivi na hivi. Fika kwa yule nabii, wewe nataka sadaka. Hai, naona shamse yuko uno uno. Yeye ataonyeshwa. Na kwa sababu gani anaonyeshwa? Ni kwa sababu wewe mwenyewe ile shida ulio nayo iko kwa na ulijiconnect na ile miungu. Ile miungu ile nabii ataiona. Lakini hata kufungua. Tuko mnanipata? Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio kitu sahihi kinamaliza watu. Sasa wewe utatafuta, utaenda kwenda kufanya nini? Kwenda kutafuta nabii. Yule nabii atakwambia vilambo vyako nigendeni mchimbe. Na atakwambia kabisa mali. Kwa sababu gani? Ile roho ya mganga iliyoweka zile vitu na maagano yake inakonektia na hii, na utatabiriwa zile vitu uliweka na uliweka wapi. Lakini mwenye ambaye atakuja kuchimba zile vitu hana power ya Mungu. Halo? Hana nini? Na ile sadaka utakayotoa, ndio nataka sasa watu waelewe. Ile sadaka utakayotoa, ile sadaka, yule mtu si mtumishi, si kuhani wa Mungu. Utapatiana sadaka yako madhabahu tofauti Na ya Mungu bado kwa dazidi kuteseka. Haleluya. Ndio unakuta saa hii watu wanateseka. Kwa mfano mimi wanaeleza watu hapa studio. Mimi asi ati venera sana. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mwanadamu kama wewe. Lakini kuna kitu ambacho niko nacho ambacho kinaweza kikakusaidia. Haleluya. Manake mimi huduma niliyopewa na Mungu sikuichanganya. Halo? Sikuifanya nini? Sikuichanganya. Huwa kazi yangu ninatangaza power ya Mungu basi. Mambo mengine wachana nayo. Na hiyo power ya Mungu ukiikubali itakukomboa. Na ikisha kukomboa, chochote ambacho Mungu aliahidi kwa ajili ya maisha yako lazima utakipata. Haleluya. Unajua wapendwa, mimi saa nyingine nakaa hapa nashangaa sana. Hata nilikuwa namwambia mke wangu asubuhi. Nikamwambia unajua yule ndugu alikuwa anapiga simu saa yote saa yote, ni mchungaji wa Nairobi huko, hata si wa kanisa langu. Yeye alijua nani mama nani anamjua. So unajua ile uongo utakutana na roho za uongo. Hakuna siku utakutana na roho wa Mungu. Na hata Mungu akikuzungumzia utaona hiyo ni uongo. Ni uongo. Na ndio unakuta watu wengi, mimi nimeshachunguza watu wengi unaona wanateseka. Ni vandu vivikie vilambo. Na ndio vile kuna kukubali kwamba vivikie vilambo. Na nielewa. Wanataka waje watabiri. Hata mimi hiyo nilikuwa nawaambia, wameleta manabii sio manabii mia ngapi na maga. Lakini kama hutakubali ukweli ufunguliwe, unafikiri yule nabii akija akiomba kuna kitu itatendeka? Ile mizimu itaogopa tu. Ama wale kama kuna wale wazee wanajua mapata manabii picha li haibebe chetu kusiku. Hai wale wazee wanaenda kwa ile vikapu. Mwabemanya beke mwangu vubabia chaba loko liveko na makelele na sena vicha na filambo yetu sugu sishangolo mufume amwende ushamugondi mwende mkae kabisa mpaka binjike. Bwana sasa nyoma swenge ge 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 kacha ora mkono weke kuone digamlo kuende kutabiri mizimu ya njero kula kabisa. Acha nikwambiage mama, mimi nimefanya huduma mbali. Na wakakuja kwa kanisa, mama sinabe kwenda hatumishi mchi. Bwana kaza Mungu ni hansa. Sasa unajua mimi na Google hii wiki yote mpaka siku hiyo kuko vipi? Mimi nikasema siwezi enda kwa peke yangu. Kaja kwa kanisa la SK, peke tu. Watumishi wa Mungu, kazi kwa baba tukusiku. Hacha mtu. Sio tukuje tutaweka kwa program tunakuja. Kanisa si kanisa gani? Makanisa yote na washirika. Tunataka kwenda kuona miujiza. Ha? Mimi vile wanasema wale mzee ni mjeuri. Mimi nikaangalia yule mama hivi. Mama he takwambia kukalia kingama. Ah, bwana kaso za mamlaka bwana ukaso sigana nao. Na kubona kwa fuma ahambale na kikapu chako cha kidasi na kwa shirikiria kindo baby show na kubona hoyo kwa ida mwanga cha chini mwanga cha isau kuona kwenda mwatunge kwa na pakasingilo kwa ndeka sinda au kalala kwa uwe Ijumaa. Bwana siwe sana. Taula becha lomba kinga da. Wamnesha baba kichukue Mbona lilo liko bonelo?
Ayo tanete sero ni abu. Abo bandu bagecha. Lakini ni chinche chende chikaya kwa sama kulundigisie. Ametarisha utaona.
Bwana siwe sana. Sakuma. Najua watu mimi huwa ninawaweza. Unajua mimi ni mtu wa kugoogle watu. Na kugoogle najua hai. Hata sina haja ya kusumbuana na wewe. Ati wewe dada ulifanya. Sasa beke ndugu. Ya.
Nabona bachungaji dadelwa soda nekeni soda ninyoge. Nada bwana tuponye ibada. Ibada tubonya putu. Bwana siwe sana. Kabona ni ibada tubonya putu. Watu walikuja, watu walikuwa wengi paka kutoka Rome mpaka Wongoni noko. Taka kuja na kuja kuona nabii. Tena hapa hakuna kitu. Lambo veka singila. Kwa heshima ya wachungaji, fungueni soda bombe ndugu munyu. Fungueni hapo ninyoge. Kunywa soda kidogo, nilipokunywa soda nikazungumza maneno. Kumbe vya madumbo vya dadu neskira valipuka. Mwai. Si ndio hiyo? Ndio hiyo. Basi moda dreda na mkate biskuti, monde injikana, kedienda. Tawa wachungaji wose watabonyaki. Mtumishi mwingine akaenda kupigana nayo. Leo mbona unamuona wakumbwa ando. Sasa hiyo vitu si vitu rahisi, vitu si vitu za kuwekelea. Kwa hiyo inataka authority. Bwana asifiwe sana. Basi. No. Sasa kama watu wa Mungu watakubali ile ukweli. Hai! Mlungu wanatembea nyana kumoni. Hakuna siku utawachwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu twende kwa neno. Nenda katika Yeremia 7. Kuanzia hapo 1.
Neno hili ndilo lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamwonei mgeni wala yatima wala mjane, wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Angalieni, mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote.
Hapo Bwana asifiwe sana. Unaona hawa ni watu wa Mungu. Na hawa watu wa Mungu walienda mpaka wakazoea Mungu. Na walipozoea Mungu waliingia na miungu yao. Bwana asifiwe sana. Na hii ndio shida ambayo iko sahihi katika kanisa la Mungu. Watu walienda wakaingia na vitu zao. Hawakujali, waliingia na mipango yao. Na wakaenda wakaanza kumwabudu Mungu, na huku bado wanaabudu miungu zingine. Na wanasema Bwana yuko hapa, Bwana wa amani, Bwana wa uponyaji, lakini hakuna chochote kinachotendeka cha Mungu.
Haleluya. Na ndiposa unakuta saa hii wale watu wanaoteseka, fuata nyuma, utakuta huyu mtu ni Mkristo, wanajiita Wakristo. Halo? Na utakuta kama ni kubatizwa alibatizwa, kama ni kuwekelewa mikono aliwekelewa mikono, kama ni kufanyiwa nini, kama kila kitu alifanyiwa cha Mungu. Lakini katika maneno ya Mungu ya kumwogopa Mungu, kwenda kwa miungu mingine bado hajatoka. Haleluya.
Hallelujah.
Na ndiposa watu wanateseka. Wanateseka kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna njia ya mbinguni mbili. Njia ya mbinguni ni moja. Na ndiposa unakuta hao watu wanang'ang'ana na kukimbia na kutafuta manabii. Nabii wa kweli ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Nabii wa kweli ni nani? Ni wewe mwenyewe, ujitabirie katika maisha yako. Ninataka kumwona Mungu na Mungu utamuona. Haleluya. Ninataka kutoka kwa hii shida na nitatokaje kwa hii shida? Mpaka ukubaliane na Mungu. Ndio unaona watu wengi saa hii wale wanajiita Wakristo. Kuna Wakristo na waokovu. Bwana asifiwe sana. Kama umeokoka utajengwa ndani ya imani, ndani ya mambo ya Mungu. Lakini ukiwa kama unajiita tu Mkristo, huyu Mkristo ndio hao unasikia wako ndani ya nyumba ya Mungu. Na wanatukana Mungu kwamba Mungu hafanyi, lakini wao wenyewe ndio wako na shida kwa sababu hawataki kuachana na Mungu na miungu. Haleluya. Hawataki kufanya nini? Kuachana na Mungu. Hawataki kuachana na miungu yao ya zamani ili wakutane na Mungu mwenyewe. Sasa kazi yao ni kudanganya Mungu. Oh, tumeenda tukatabiriwa. Na wanajifanya kwamba mahali wameenda kutabiriwa ni Mungu. Ile ni miungu. Kama ni Mungu wa kweli, lazima kama ni mgonjwa upone. Kwa nini uponi? Haleluya. Kama ni Mungu wa kweli, kwa nini uponi? Na kwa nini ubarikiwi? Haleluya. Lazima ukubali neno la Mungu. Na watu wengi wako na maneno katika mioyo yao. Oh, wifi wangu alisema. Oh, mzee fulani aliniambia. Oh, mzee sijui fulani hakuniona vizuri. Oh, hata wakati niliolewa hapa, hai, watu hawakuwa na raha. Biuli vela mia, biuli veshende venta maika, sala minta biniwa, la ya penfa. Lazima ukubaliane na Mungu. Halo. Huyu Mungu lazima ukubaliane naye. Na ndipo unaona watu wanakufa kabla ya miaka yao. Kwa nini? Hawataki Mungu. Wanataka miungu. Na wanakuwa na visirani, hawataki watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanakuwa na visirani. Eh? Kama siku moja nilikuwa nahubiri mahali, sikutaki nikwambie ni wapi, lakini hapa hapa Taita. Nimeona huruma, mtu ameshikwa na miungu za kwao mpaka amefungwa kabisa, anatembea hivi. Kama kutoka hapa Mbengoni kukuja hapa anatumia masaa 8. Na wakati Mungu aliniambia huyu mtu anapona, Mungu akamponya. Wale watu, mimi naambiaga watu, wewe unapigana na apostol, kuna majeshi ambao watakushughulikia.
Amen.
Haleluya. Wewe pigana na yeye, kuna majeshi ambao watakushughulikia. Hata mimi hata sina haja na wewe. Hey, ndasema mtu mka. Hey, ile kwa nyanya use pastor, kwani dada yo tamoni chinahuri kwani kwa manya vasili vakia kakotola nuka ane chibachili badakia tu kufuma chongo mpaka mkufu. Hilo neno halikuwa rahisi. Bwana asifiwe sana. Maana tuko ulimwengu tunacheka, lakini halikuwa rahisi. Aliposema namna hiyo, osikira sa changu chekaba punda za Na ukapotokea nyo. Hakwenda. Alipewa punishment miaka 4 ako chini. Mpaka katoboka hao. Peri kabia simu oh sijui nini mzerai. Eta nsene keloma bono kesho kulombea bwana. Mimi hata hapo siko. Bwana asifiwe sana. Kama watumishi wa Mungu wanalindwa na Mungu, mpaka mtumishi wa Mungu anakosa maono na mpaka punda anasimama, Mungu anazungumzia punda. Ona fikiri huyo Mungu alienda wapi? Bwana asifiwe sana. Sasa wewe kama unatafuta Mungu, tafuta Mungu upate baraka za Mungu. Hapana kutimatima. Hivi mimi hata nachekaga sana. Kama yeye mzee Mungu waswaka tukicha si alikuwa hata hawezi kupanda hapa hivi, si ndio? Lakini ulipokubali neno,
Usikia niko sawa sawa kabisa.
Bwana asifiwe sana, ukapona na ukapona. Kumaanisha kabisa kuda kushuhudia sana. Kuna dada hapa anatoka Meru na mvanga maitoto cho ako kwa interview kwenye shule. Bwana asifiwe sana. Watu walioona Mungu, watu waliokubali kusikia sauti ya Mungu.
Bwana ukasa kwa marina na wangu adora imo ni ndeka mkongo nafu huo mkongo ndoko ukiboneka hospitalini, lakini mbini kwapo kose ndasikira vilambo vavinini sa nikazunguka na mahospitali, nikazunguka nikilombela, lakini shida hapo ndiko je kimanyika niki itukujimu wifi hapo dekanya shida nikotea, lakini wifi kwatese kaluma je kwa indie Josa nikamkotea Josa kwa nani hai uko mtumishi huko Josa, lakini natobe nigoria nafwa ngolo nasilwa ndigi ukanzera kavika Josa kukwana na Mlungu nendafika ndeka nale moputu, lakini apostle nenda mkabia simu kanzera madamu simu yaingia amini Mungu utapona. Nendafika kilambo cha imbiro ndanilombia nendafika nyumbeni nikapata ndigi nikafagia nyumba juu ndele moputu joitu kuna kio nikalala kwa sababu ndika yani nawia kama marehemu nikazo kupata ndigi ukanifundisha juu ya madhabahu hata nikamkotia apostle kodue anti sikie huvu kanzera itukuja kondeje fikie na kufuma lombia paka idimeuke navuria mkani mzazi nashukuru Mungu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Wacha niwaambiege mambo ya Mungu. Mnajua bado hata ninaambiaga nyinyi bado hatujashuhudia. Haleluya. Wakati huyu mama ako mgonjwa, kuna mtu yaani ameenda akamwangalia akasema, kabona mlungu uko uboisa. Sijui mkauka poa nineka kimlungu. Bwana asifiwe sana. Huyu mama alipopona na alipoenda akaambiwa na bwanake, mkwapo amerepoa bwana. Hati amepona. Hey. Mkole mwanga atakuwa da mwana he, ataku kujuko shako ya bada baba amepona he. Basi kuna kitu ilizungumza ndani yake. Bwana asifiwe sana. Si alikuwa anasema atafanyaje Mungu? Hiyo hiyo usiku hii kanisa lote likapelekwa mpaka kwake na akaonyeshwa mtumishi. Sasa akawa halali. Huyo mtu si mwichi. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu si mwichi. Lakini nane kwa sura yake. Siku moja nikapitia karibu na yeye. Hapo hapo pata pata. Hadi mwana wa kubanga hapo Usibela injuma yose silali. Wako mka kumlombie na nendesera mlungu. Ukapoa ushamka. Nineka kimlungu. Sasa ucho Bwana asifiwe sana. Ni speaker hii ile. Bwana asifiwe sana. Hii. Kwa hivyo na hii na ingine dada yake yako pale hapo nyuma hapo.
Zero ihinde ndere zero ni Mulungu bwana. Kote konyenda wantu wa Mulungu. Huduma.
Amen.
Basi. Kasema sasa hii haeta, ngapiga simu kwa mapikipiki. Kaje kaletwa mpaka wapi?
Hapa.
Hapo. Yaani Mungu anafanya kazi kulingana na vile utasimama.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Ndio mimi wanaeleza watu, mimi nakaga na Mungu anayezungumza na watu.
Amen.
Kama utakubali huyo Mungu, ha? Tutamwona.
Amen.
Mungu amefanya miujiza mingi mingi. Tuko na dada hapa. Mtoto wako alipotea miaka ngapi? Uko nani kile shuhudi? Boka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Lydia. Nampenda Mungu, nimeokoka.
Amen.
Kwa kweli dada huyu ameshuhudia, nikasikia nimeguswa, hata mimi nilitokwa na machozi kwa ajili nililia miaka mingi.
Ni kweli.
Kwanza yeye ndio ameniintroduce kwa hii kanisa.
Amen.
Nilipokuja hapa nilikuwa hata sikanyagi, miguu imefura. Tukakutana na huyu dada akaniambia, enda kwa apostle, enda kanisa Josa. So bwanangu ndo alinileta hapa, singetembea hata siwezi simama, nimerudishwa mweusi, nimekonda. So nilipokanyaga hapa nikapata uponyaji. Apostle aliponiombea nikapata uponyaji. So nikawa niko na ile nguvu na ile imani kuwa mengi yatatendeka.
Amen.
Mtoto wangu alienda ng'ambo miaka 14 sijamuona, hana kazi, hana chochote. So nilipokuwa nikija kwa apostle ananipa moyo, akaniambia hata hivi hivi polepole hivi hivi, useke jali mama, mtoto atarudi. So mimi nikawa na ile imani kuwa mtoto atarudi.
Atarudi.
Nikaendelea kuja katika hii nyumba. Wapendwa, hii nyumba msione ndogo hivi, hapa kuna baraka zote.
Amen. Amen.
Kilo kiko wapendwa, wekeni imani yenu kwa Mungu,
Amen.
umtumainie kila wakati.
Amen.
Hapa kuna kila kitu. So mimi nikaweka tumaini langu kwa haya madhabahu, tukawa tunaomba kila wakati, ananipa matumaini. Wapendwa, mimi hata nikianza kuhubiri nitamaliza labda mwaka nikihubiri, nikitoa ushuhuda. Wapendwa, mtoto alirudi, hakuniambia anakuja, but nature mbonie shuhadini 14 good years bila kuona mtoto wangu na macho. Hai, ndio amekotia. Hai, na yule ni nani? Babake anasema hapana, huyu si Mwaluma, huyu si Mwaluma, ni mwana wako huyu abuya abo, ni mimi. So wapendwa, wekeni imani yenu kwa Mungu kila siku, mtegemeeni Mungu.
Amen. Yes.
Mungu ana kila kitu, tumlilie kila dakika.
Haleluya. Kuna yule namwita babu yangu alikuja hapa akiwa mdogo, ameng'ang'ana kufungua boma yao mpaka sasa hivi boma iko sawa. Mjomba wake ndio huyo hapo nyuma. Tusalimie nani Mwasari.
Namburo wenye mbose nabangwa Mwamburi nakololeni aga madhabahu imone mboni Mlungu imona kumana lukwasha amacha lakisa kazirana kwa maje ni kwa dini yani ja kama ni Catholic ni Catholic, kama ni SK ni SK. Asa imondo kuchaga madhabahu yani ne kabilo vita sana kwa maje bantu bana lukwate gore basabini bengi. Asa kwa bona ni kwa mali gore basabengi dajibisa kwa mada ni iri indraktam kama iri SK. Sasa lukazana hata na tima sabe yani sabe takisaya ya.
Tedigora makanisa gabantu. Tedigora makanisa gabantu. Boko ndifumisi.
Sasa kwa ni aje daji yani vengi kwa bona babe jibisa kwa sababu kazana aje vengi na kandi bantu weka kazini kama aje mapadri weko mfano vengi. Sasa kwa bona ni kabla vita sana jinende, lakini iji nende chao bwana bona ni na bule bule Mungu.
Amen.
Haya ni madhabahu wakati ya dini kabisa.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, narudi tena na kwa madam. Kutoka ulitoka hapo umesikiaje?
Mimi hapo mpaka nikitoka hapa nilikuwa sina amani.
Na ndoto zimeenda.
At least nalala usingizi.
Sawa. Ukiona ndoto zimeondoka, basi ujue hao watu wameenda. Bwana asifiwe sana. Ukabona ndoto raenda, Komanya basi aba jamaa baenda. Haya kwa wifi. Kaka sio. Mkaka sio.
Bwana Yesu kazi. Hata mimi nilikuja hapa tena nikarudi nyuma. Niliporudi nyuma nikaambiwa na mtoto huyu wa dada nao ende nikaanza kudembe kwa mali akilola Mungu la nyendo kumboni kubuye nyata niko ndabuya. Dickson Mwasi ndiye aliniambia hivi, niko mburia ndabuya aha sana ndiaga mzinyi ni kwa nyumba yadungwa mache simanyara fumaya tano na baendelee kumwona Bwana.
Barikiwe sana mama.
Wantu watamaliza.
Mko na kamanda.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Lekuna mzi muri imari kutesa. Mungu amenipatia neema hata kwa kivuli changu kuna uponyaji.
Amen.
Kabla na aliombea maandiko Amerika bado ya poa. Kama tunaombea watu, yule kuna mchungaji mmoja ya yule saa yote anatumanaga Pastor Haron wa India. Wamejiconnect na hii madhabahu.
Amen.
Wameona mambo, wameona Mungu. Sasa kile kitu ambacho kitu kidogo nataka niwaeleze ni kwamba ukiwa muoga utatupa. Haleluya. Kukakana wa watu watakuweza. Bwana asifiwe sana. Maana watakuuliza, yeye anatabiriki, waliobonyerwa. Kuonyeshwa hata kama ni chupa zako ulizika, niko na shida gani? Haleluya.
Amen.
Mimi niko na shida za gani za nini? Za chupa zako. Kama siku moja, acha niwaeleze kitu kidogo muelewe. Jamaa alienda kwa manabii akaenda akaambiwa kwamba hiyo nyumba kama hizi nyumba zimepakana. Ndio hii nyumba ndio inakoroga. Sasa wewe ukienda kuweka he kovika kwako, ufuma ukazikana nyumba yako huu ateseke. Sasa unajua cha niwaeleze kitu wale watu ambao hawaelewi mambo ya waganga. Ukienda kwa mganga, wewe wa kwanza ndio atakuroga wewe, wapata posho.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata niroga mimi, wewe mwenyewe upeleka sadaka, wewe ndio amekuroga. Uelewe mambo ya waganga, mambo ya wachawi. Bwana asifiwe sana. Kwa unataka kuniroga mimi? Kwanza yule mchawi atakuuliza, amekukosea nini? Hai, nawe kunda numuloge bodu. Wabe njisa ngolo ataka kila bodu. Oh, hai basi. Sasa unajua mganga mchawi amepata kwamba kunda kuloga apostoli. Hai basi, hai. Sasa unajua yule mchawi anataka aroge mtu kama amekutesa. Unapata? Pale nako kwa uchawi kuna sheria zake. Ndio ndima kulogo naenda kuloga kusema kwenye reklamo chini. Wale mchawi atauliza amekufanya nini? Oh, nsoka nyumba amambuba. Oh, hey. Mwadedie kesi. Hai, ndedie kesi lakini ndio nsoka tu. Kuko nabona ah. Wewe ndio utaumia. Eh? Wewe ndio?
Taumia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamaa mwingine alichukua tu mambo ya kawaida tu. Kana kakotola nje hai basi. Lakini ukija kusongeza pande hii, hii mawe iko ndani ndio itamaliza. Ile mwisho kabisa wanaleta paka, wameleta na nini na gunia. Haya, venu mwana na venu mwana wa dei. Na ile damu yote ile mawe ndio sasa fuki. Sasa ndio unaona watu wote wale ambao waliiba mashamba badafona mkongo kumwezi, ile ukoo haiwezi kubaki. Makongo kamagu hii katazigana babae guu babae mguu runande Mguu, sijui ani mguu, sijui ani mguu, sijui ani, mpaka unakuja kuona ile ukoo imeisha. Nini unastuka?
Ah, mimi hapana mtu wa kushtuka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hizi madhabahu zinatesa watu kwa sababu hawaelewi. Ukifundishwa ndio utajua. Oh. Unaona kama hizi unakuta mtu wa kwanza alikatwa mkono, wa pili alikatwa matiti, wa tatu alikatwa kizazi, wa nne alikatwa sijui nyama ilijaa sijui wapi, wa tano alikatwa sijui mkono, wa sita alikatwa sijui koo, wa saba anachomwa na mashini ya mgongo. Wewe jua hizo madhabahu za hao watu, warudi nyuma waulize kuna nini. Tena nabii wa kweli, sio wale wanabii wanapenda pesa. Maana watu wengi wanajificha kwa kupatia nabii pesa.
Mm.
Unanipata? Najua hiyo sikosaki kusema.
Kweli.
Nilienda nikafanya huduma ya kweli nene kwa Kilumbwa. Sena chekokwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sena cha rangi, pana cha mariba. Maana nilisema ukweli ubaga unaga.
Yes.
Na ile mizimu yote ikaanguka na kila kitu ikaharibika.
Amen.
Na ng'ombe kasoma mariba.
Yeah.
Machizi mada kaoma. Unanipata? Pande ile watu wakafunguliwa, wengine walikuwa Mombasa wakakuja. Wengine walikuwa wako na pesa na haifanyi kazi. Walikuwa hawana kazi wakapata kazi. Sasa kwa sababu ya ile madhabahu ilikuwa imefinya watu, ikasasa wamugoswa chanyabura sasa mwamanya bana nabona badomo kadumo kabu bantu mdima balowananya nekundani kwanya kitukutozi na mponye mchango kabisa dabereda manabii kutoka bandi.
Mm.
Unafikiri manabii wa kweli? Changa pesa, pesa zikajaa bahasha kama hiyo 50,000, lakini ine nenda na makunkabuya na mawe. Bwana sasa.
Amen.
Sasa wale watu wanakuja kudanganywa kwa sababu pale ndani kuna madhabahu ya wale watu ambao inatakaga ukoo mzima. Echashwa bana babantu nyota.
Eh.
Ola umuzigo mwana ke kumbe ushone tu, lakini hata ukapata kazi mkabalwe heo mbona rindo uni change.
Mm.
Utafanyika hivyo. Bwana nacheka. Kuna mambo kabalwe heo bona mkobwa tu nuklo marashi ha. Kenda ngera kolo kulongera da. Haine mkono hai hai hai. Hai lakini akongera kolo kolo. Sasa kwa sababu amepigwa ile luhehea na dhabihu zikatolewa huko, wanafikiri mtu atapona.
Hawezi kuona.
Bwana asifiwe sana. Ndio unaonaga hiyo huduma mimi wanakuaga mkali. Unaona jamaa amepewa hiyo kwa hiyo ukoo, yeye ni mchungaji, wale wazee wakaenda wakafanya luhehea. Pap. Haya. Mimi na kijana wangu da tembele ya dada. Kijana tu akienda ako na msichana ya dada.
Eh.
Hiyo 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 luhehea hiyo, mwezi hiyo hiyo mama dada anapata mimba ya pasta, msichana anapata mimba ya kijana ya pasta.
Kweli. Mm.
Ai nini?
Iko.
Si mambo yanafanyika.
Kweli.
Na ndio unaonaga hawa watu hawatakagi hii huduma.
Kweli.
Maana mpaka utolewe hiyo switch, bila hiyo hakuna.
Kweli kabisa.
Kwa ikanisa na vitivo. Kuna kitu hapo. Kwa mwenye kazi yetu. Na utaenda kuulizwa huko mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi wanaeleza watu. Saa hii mimi walikuwa nauliza juzi, Wapendwa wengine, nikamwambia unajua, mimi ninajua hata unaposikia watu wanang'ang'ana, wanapigana, watu saa hii wanakimbilia one nenda shomia upasta. Zamani huwezi kupata upasta kama hujafanya uinjilisti. Hakuna.
Amen.
Mpaka kuze kuchulo ndoa wa uinjilisti kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana uinjilisti ni kavu.
Mm.
Sasa uinjilisti pamoja na utume ni kavu.
Kweli kabisa.
Unanipata? Mpaka ushinde haya majaribu. Mimi nitakushoneko ikanisa. Tunaina bishono pastor wapo bwana. Kwa hiyo ushomi ya he. Pole. Na kama pale madhabahu za kwenu ndreka balwehea, kwa kabalwehea kama wakati nilikuwa nahubiri Narok, nimewachia mtu kanisa ya watu 1500. Bantu bamza wenda kagalusaka kabalwehea ikafunywa sadaka ng'ombe ndazi. Hii. Praise and worship yote na kanisa zi mpaka wakalilama sasa kuma niambia mimi sikutumwa hapo. Mimi nilitumwa nifanye injili.
Amen.
Na Mungu anionyeshe ni teule mtu afanye. Sasa yeye mwenyewe ni ujinga wake. Yeye ndo ataonana na Mungu huko. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu kubwa nataka uelewe ni wewe mwenyewe usimame.
Amen.
Hebu nisome mstari wa 6.
Kama hamwonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele.
Bwana asifiwe sana. Yaani watu walipewa baraka na Mungu, lakini kwa sababu ya ile chonjo chonjo wako kwa kanisa la Mungu, lakini wako na mambo ya hawaoneani huruma, hakuna huruma, kazi yao ni kusema uongo. Sasa unafikiri Mungu atakuja hapo? Na ndipo unakutaka sasa hivi watu wanapigana na ukweli. Ukimwambia mtu ukweli hampatani. Kama siku moja nilikuwa nazungumza, unaona hii mambo ya get together
Yes.
ndio nawazungumzia ninyi muweze kuelewa.
Mm.
Maana wale watu ni wajanja, wakishakupata beko kuzuia na shabana, izuia na shabana.
Mm.
Lakini wakishaomba na shabana wakimaliza na unekongera mdada uzue kulomba. Weze kulomba na beke mkanja la basha wakala. Kidakwa kakwanyika kitungu cha mwana. Hai. Tapesa siwodisidi. Tata dakwanyika to mwana uko mkongo. Kumuzigane. Taukwa ndalomba na mndufu yuko kinenyi na amere kuya kindo uziganwa nani? Bwana sifa. Sasa unaona hiyo shida ya hawa watu. Hawawezi kuomba na jina la Mungu. Hakuna. Hawaombaji. Viku watakutesa, wataomba na ile miungu yao. Unanipata? Na ndipo unakutaka kwa hii get together mwakunda cha sana, sana cha mari rudi. Si ndio? Sasa ile chai vishavuma va mmanga. Ndivyo viogoshwa. Kuna mmanga mara mbili. Kuna ile ya round ya bangwa mmanga kwa kilindi. Na ile ya kengele kama ile watoto wa shule. Kisha chifungua ng'ombe. Ile kuna ile ya miungu zao na kuna ile ya kawaida. Lakini ile ya miungu yao, ile dume ikifungwa ile kengele iko na signal nyumbani, mwenye ambaye anashinda nyumbani. Akiweka miti hivi, hizo ng'ombe zinaenda moja kwa moja. Akiangalia kama kishucha alala huku, analalisha ile kidogo na ng'ombe rosera alala. Na akitaka kuziamusha ataziamusha na fimbo iko nyumbani.
Mm.
Haya. Mwakida ongoza bambeni mkali. Kisha inua hivi tayari ile na Ngegere ngegere ngegere. Zote zinakuja nyumbani. Sasa wakati wa ile ukoo imekutana, ile chuma ndio itaoshwa, ile maji iwekwe kwa chai mkunywe, ili wakati umechelewa kukumbuka kama get together kwa dasikirangolea dabonyao. Sasa Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta kama wale wachungaji wale ambao valisha, hapana wachungaji wa kanisani, wachungaji wa zile ng'ombe. Kama utaenda wakuangalie wakuone wewe uko na akili sana, huwezi kuchunga pale kwa muda mrefu, unapikiwa ni ile chai na utaoshewa ile na itazungumziwa, na siku fulani mbuzi ichinjwe izungumziwe, basi utakaa hapo kama vile Yakobo alifanyika. Bwana asifiwe sana. Kama vile Yakobo alifanyika. Hizo zilikuwa ni madhabahu za kutoka zamani. Mtu anakuja pengine unanidai, hai koja mwezi jana, hai kwa vile vile, basi hivyo ni basi. Maanake ninajua kuna maramu moja walikuwa na wafanyakazi wengi. Kuna zile redio zilikuwa zinanunuliwa shilingi 60 ukinunua nyingi. Ile ilikuwa na station moja KBC, zilikuwa za ngozi sanyo. Sasa unanunuliwa, fika mwezi wa 4 wanaua ng'ombe. Na kuna mtu anajua kutengeneza ile kalikali. Utashinda hapo ng'ombe moja kubwa, mmeshinda siku hiyo mko off. Ng'ombe leo lishwa kindo network. Ng'ombe zitaenda na zitarudi zenyewe. Sasa yule mzee kama umepewa, umekaa miezi, mlilipwa kama mwezi wa 9 jana, mwaka jana, na mkapewa hiyo redio, basi mwacha kwa shilingi gana mwezi wa kana. Mbona basi hata utajua uliwacha bibi nyumbani ama uliwacha watoto. Sasa Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ni wewe ukubali. Kama utakubali mambo ya Mungu, Mungu ataweza kutembea na wewe. Lakini kama bado utakubali kukaa bila kuelewa ni Mungu gani unaomba, bado utakuwa ukiteseka katika mapito yako. Twende katika Ezekieli 14.
Kuanzia 1.
Anzia moja.
Ndipo Ezekieli 14 kuanzia 1. Ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia wakaketi mbele yangu. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, watu hawa wametwaa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni laiki yangu niulizwe na wao katika neno lolote? Basi sema nao waambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atwae vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu zake.
Hapo Bwana asifiwe sana. Tunaona vile watu wanateseka. Haleluya. Wanatoka kanisani waenda kwa nabii, na unajua hawataki kuja hapa, maana hapa kuna madhabahu ya Mungu. Lakini pale kwa hao manabii wao kuna kiti ambayo ni ya 19 keti chini, ilivunjika mguu zamani, hata imefungwa na nini na nini na hata ile nini ya wadada, ile kamisi, ile marembo ya kamisi ya wadada ya 19 keti chini. Na ukiambiwa hiyo kiti ilikuwa ni ya green ama ya black ama ya yellow, Haijulikani, manake kutoka iweko hapo ikavunjika, haijaoshwa. Kwani hamjaona hizo vitu? Sasa wewe unaenda kuketia kwa hiyo kiti na unaambiwa na yule nabii kwamba utabarikiwa. Halo? Ona nafikiri utabarikiwa. Kamona kiti cheni ndechiko cha maana, unafikiri utapata baraka? Hakuna. Na Mungu anasema nini? Anamwambia Ezekiel, mwambie hao watu waviacha na lakini bado wako na miungu zao. Haleluya. Bado wako na miungu zao na watatabiri kulingana na ile miungu yao walio nayo. Kama ni mkoba wa mmanga uko mzee, ukifika kwa yule nabii atasema kwamba mmanga. Maana hata huyu nabii pia ni kwao kuna mmanga. Sasa atatabiri mambo ya mmanga, atatabiri mambo walio nayo. Unampata? Na wakishatabiriwa hawatoki katika ile madhabahu, bado wako katika kanisa, lakini hawajatoka. Kama ni matanga, kama ni kifo kilikuwa kinatabiriwa, yale madhabahu haiwezi kuondoa kifo. Halo? Kama yale madhabahu waliotabiriwa kwamba msinaga bwana na bwana kindo sanduku bana bwana jeneza mpaka kubona wabudu kando ni bu mekeni nabii watabiri. Haleluya. Ati nabii anatabiri, ati nabii bwana kifo, naona jeneza, narudi huo nabii tena narudi aanguke chini. Wewe nafikiri huo nabii wa Mungu? Eh? Hai wa Mungu, ya alomba ne na Bwana. Kabi andoni na ukote na chakula andoni. Leo mchazi kana hata chakula na vyerucho. Hai kaburi ndio inanena chini. Na amekutabiria nini? Amekutabiria mauti. Yeye hana mamlaka ya kuondoa, manake wao ni wapande ile. Yeye anakutabiria hofu kwacha koko na deni. Na kwa sababu yeye hana mamlaka ya kuondoa, hapo Mungu anasema kwamba wao watatabiri mambo yale walio nayo. Haleluya. Kama kuna miungu watatabiri miungu. Huyu kwanza, huyu nabii huyu wa nyumbani, huyu ni nabii wa miungu. Na ukifuata hawa manabii sana, nataka niwafungue macho. Kwa kuwa umuka wako na mtu aboni, lakini olega mtu aboni. Yeah? Si nimekutana na hawa watu. Na sasa wewe utaenda uombewe atunabarikiwa, na ukipandikizwa ile roho ya kukataa Bwana, kukangia nyumbani weka mwako liba avalwa. Mabe mmanya putu. Bwana sasa mnawajua. Iyo boma ya bonya bana. Eh? Sema inaisha. Unanipata? Na hiyo ndio kitu watu hawataki injili ile ya kweli. Utakutana na ndugu leo kana roho Mulungu. Roho Mulungu gani na unawacha bibi? Eh? Kwa umenenewa na roho. Roho za kuzimu. Bwana asifiwe sana. Roho ya kuzimu. Lazima watu waelewe, hata mahali unaenda kuombewa, unaombewa na Mungu gani? Hapa Biblia inasema kwamba miungu zao waliziweka kwa mioyo yao, na walipoziweka kwa mioyo yao, hiyo ndio wanaamini. Unasikira mndu isideveni mwana ndetiswa iye kabona mkwale da wasibasu kwa mwenza na ng'ombe, ng'ombe koko naye kuna. Bwana sasa tena ng'ombe wakati unapeleka huko mpaka kwenda kukotelo maswali kukacheza kwenda kujiswa viboko chikano mindina hiyo ng'ombe iende na kuwekwa chika mwindi. Sasa zamani kulikuwa mambo kwa yenja kwa ireda bohe mwe mzee kwa mkosha haina mkosha putu. Oh, kwa sikila basi besela huko mgo suchapo hiyo ng'ombe. Kumbe ni vijana.
Bazano chenyi chonyi na mzata, mchonyi na mzata oko mjinga wa mredi ya ng'ombe. Mumunyoroshe kabisa usebe babi ashingi na usekote ng'ombe. Na sena ukandakalega uwo mwanyinyu mumunyoroshe mpaka udikiwe. Mara baba, ama muni bagai, asibiaburia, baba ng'ombe na mneka. Haya. Ishia. Bwana asifiwe sana. Wanajua watu siku hizi wanafanya mchezo. Hebu endelea na hesabu.
Basi sema nao uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atwaaye vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu zake.
Hapo, haleluya. Sasa unaona hao watu walikuwa na miungu zao, veka na mimanga ravo, veka na mbenge ravo, veka na kila kilambo chavo vavyamanya vikemsi, vyamanya putu vabayoko naki. Sasa wakati utakapoenda kwa yule nabii, yule nabii atatabiri kulingana na mioyo yenu ambayo mliweka mimanga zenu kwa mioyo yenu. Ndio yule nabii anatabiri, na anapotabiri hata watoa katika ile miungu. Wanazidi kuteseka. Kama ile miungu nasema tarehe fulani mwezi fulani mtu akufe, anakufa. Tarehe fulani mwezi fulani mtu akatwe mkono, inakatwa mkono. Tarehe fulani ifanyike hivi na hivi, kwa sababu wale wazee wa kwanza waliweka mapatano na kuzimu na wakaweka mapatano na kifo. Sijui kama unanipata? Nazungumza na mtu? Bwana asifiwe sana. Sasa watu, unabii, mimi sipinganake na unabii. Unabii ni mzuri, lakini kama unabii utatabiriwa ya kweli, hiyo unabii itakuponya. Haleluya. Kama utatabiriwa ukweli, unabii utafanya nini? Utakuponya. Lakini kama unabii ya mateso, wewe nabona hana nabona abantu kishimba, hai hai, nabona hai hai. Kama hii kitu, kama ni mmanga iko nyumbani, wewe jitoe katika ile mmanga basi, kwa sana nao. Lakini kabona kwa singilo ya nyama sana, hai hituko bichinja genda kae chairman ama chairlady watakunasia hapo. Na ndipo unakuta wala watu wameshikwa na hizo miungu. Nilikuwa nazungumza juzi Beru, hata kama utafuka koka na marelaki ikar, huwezi kufuga paka. Ukifuga paka ataenda kwa jirani. Hey, haipa boili pusu wa mwana au wanakaya kwa mtu mzima, hawezi kukaa kwako. Maana kuna madhabahu inazungumza. Wewe ulienda kwa kanisa lakini mmanga bado haja kema. Wewe ulienda kwa kanisa bado mbenge mzee haja kema. Na ndiposa uliona wale watu waliokuwa na zile vitu walipoingia kwa makanisa, walijenga makanisa yao inayolingana na zile madhabahu zao. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi huwa nachekaga sana madhabahu za Mungu zilipokonektiwa na madhabahu za Kitaita, na baba ntange kanse, na wakasomeshwa wakapata kazi, maana haja yao kubwa ilikuwa ni kazi basi. Unapata wazungu wakati walikuja. Lakini sasa wakati Roho wa Mungu, watu walipoanza mara wawia chizi, mara wakaba ni stroke, mara wakaanza kupeleka manguo ya kwenda kuombewa kwa mimanga, sijui kwa nini, oh sijui nini. Alafu watu ambao ni watu ambao wanaulizwa na Mungu wawachana na hizo vitu. Unakuta mtu anapelekewa nguo kama mmanga kwa msenyigoka ukataveta, natolewa nguo mpaka Taveta, ende idungwa mafumba kucha kunako kuro matukumfunga adesa na kusoge mkelo akisha. Bwana asifiwe sana. Si ndio? Eh? Eh? Maana hawasemagi siku 7 za mfungo na nguo inanuka mafumba na pombe.
Usioge wala usioshe hiyo nini. Sasa gerode kwa kimwekiria mkono huu siku tatu siku nne uanze kugoroka kusaba basi malombe kasikio. Na hata kama imekujuka kwa siku nne usioge mpaka siku 7. Na kusende nacho kukande nyumbani. Na ndio unakutaga ile madhabahu zikikushika kama ni mmanga, huo mtu asiye kuogoa bana. Bwana asifiwe sana. Wacha kubeba. Asiye kuogoa bana. Anaanza kuogopa watu. Anaanza kujificha. Hataki watu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ni kitu ya mateso katika maisha ya watu. Nikwambie, ngoja tuende katika Biblia mahali pengine tusome alafu tumalize. Nenda katika Isaya. Isaya 28.
Kuanzia 14.
Anza hapo 14.
Isaya 28 kuanzia 14.
Usikie hao wazee vile walifanya.
Basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnawatawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa unataka ufungue macho na ufungue akili na uweke eno juu. Ujue hawa watu wa Israeli ni watu gani? Ni watu walio ndani ya kanisa, lakini wamefanya mapatano. Na hiyo ndio kitu kinamaliza watu. Walifanya mapatano na wakafanya maagano kwamba mwezi fulani tunafanya hili. Haleluya. Wanang'ang'ana na wanajua kabisa kweli ya kuvinga pepo, lakini haitoki, manake wanajua wanakufukuza pepo kwa uongo, maana wao wako katika hizo mapepo. Haleluya. Sasa kwelelo wanakutabiria, lakini wanakutabiria uongo, maana wanajua waliweka mapatano, waliweka maagano yao. Mwezi fulani tutatoa sadaka, mwezi fulani tutachinja mbuzi, mwezi fulani tutachinja ng'ombe, mwezi fulani tutachinja ng'ombe. December get together tutachinja ng'ombe kubwa, ebuka kichuku chose. Na tena Januari tutaua ng'ombe nyingine kubwa ya kusimamisha ukoo. Si ati wanasimamisha ukoo, wanasema happy new year, lakini si ati happy new year. Walikuwa wanasema ni chunguza hao watu. Sema kwa sababu Disemba watu wanaomba sana na kupiga makofi sana, zile miungu zinaanguka. Sasa wakati watu wale wanasema happy new year na hao wanasema happy new, wanainua ile madhabahu, maana ilianguka. Sasa na wakati imeinuliwa, utasikia mwezi wa 4 kilio kwa hiyo ukoo, unasikia? Na itaenda ikifikia mwezi wa 6 madhabahu gabo gadaka vakabadalegwa nuwo na badalega baka. Fika mwezi wa 8 ni ile ngemi. Na ukiangalia tarehe zinalingana kwa hiyo ukoo. Kwa sababu gani? Wao walikuwa wameshaweka mapatano, na hii mapatano, kama wewe umeamini neno la Mungu, mpaka utoke kwa ile mapatano na ile maagano yaliyowekwa, utoke katika madhabahu zako ndio uweze kupata usalama. Sio kama nazungumza na mtu. Maanake hao watu waliweka limit. Hata upate kazi, hii kazi haiwezi kukusaidia. Sio kama napata?
Hata ujenge nyumba, hii nyumba haiwezi kukusaidia. Unajenga nyumba, alafu hii nyumba ishituku ingirwa simiti tu kwazolwa ni kitu niko haishi. Maana katika madhabahu za kwenu walisema huyu mtu asijenge nyumba, kabono waga waga ndo. Lakini Mungu amekubariki, umeweka simiti. Sasa unakuta mtu amejenga nyumba anaanza kuwa mgonjwa. Wewe jua kuna madhabahu inazungumza katika ile ukoo wenu. Kuna watu wakijenga nyumba hawailali. Unanipata? Madhabahu yanasema waliweka maagano, hawajui, hujui madhabahu haya iliandikwa nini. Sasa mpaka uingie kwa neno la Mungu sana. Haleluya. Unajuaje hii madhabahu za kwenu ziliandika nini? Hiyo ndio shida ya mwanadamu. Sasa hii tunapitia. Madhabahu za kwenu ziliandika. Kuna watu katika madhabahu zao huwezi kwenda kununua kama ni kiwanja uende kununua Taveta. Mpaka upigane sana. Mpaka ung'ang'ane uvunje yale madhabahu. Bila hivyo hakuna. Bwana asifiwe sana. Kuna watu waliwachiwa manyumba na madhabahu yale yakasema hii ukoo haiwezi kuexpand, itakaa hapa hapa. Ndio mimi kwa nawaambia watu, kuna madhabahu ile ya Mwegea. Megea ndiyo yaga. Megea ile haijengagi, inatafutaga vichungi va ndege zingine. Haijengagi. Ndio unakuta mtu amewachiwa nyumba ya babu ya ile ukoo zote century. Ilianza mabati ile ya mafuta, ikaondolewa ikaja ikawekwa madramu, ikaondolewa ikaja ikawekwa mabati ilikuwa ya geji 30, ndio ilikuwa rahisi. Sasa utakuta hiyo boma, ile boma mwasare ya ile ukoo amekuja kuwa mkubwa sasa, wacha kushoka kitanda, maana ni mwasare wake. Sasa peleka meshida mechikitanda cha mwasare hai bila mwana kwa baba yako wa lana, utashikwa na laana gani? Nani wa mwasare wake? Wewe pia uliwachiwa na babako, babako aliwachiwa na babake. Unanielewa? Na ndio unakuta watu wanakufa vifo ambavyo havina si vya kawaida, kwa sababu kuna madhabahu inawamaliza katika ile nyumba. Hujui nyumba ilijengwa na nini na madhabahu gani ilijenga. Hata uwe na kazi huwezi kujenga. Na ndio unakuta kuna matatizo. Unakuta dadako ambaye aliolewa na akarudi, wabuya na bana bake, wache chikumbi lyandenya, wache chiwadaisha, anakuja kushikanisha hapo kwa ubavu. Hayo an kwa baba. Tekuna ndukungi mwenda abana bako, wanya kwa baba kwa mwasa kwa. Wadaisha nyakocha na mababa kufuka. Haya. Ona fikiri huko itatamba. Haiendi. Utakuta tena hapo hapo kwa boma kuna msichana ambaye hakuolewa, anategemea hiyo rumu, anataka ashikanishe rumu mbili, maana huko na bana. Sasa kutanoga eh? Na ndio unakuta yale madhabahu mtaanza kuzaliwa vekedete hapo, manake wale watakuwa wale watoto ya dadako wamekuja, kuna veke mansolo wako hapo hawajaoa. Sasa wataona yeye madongono hawenda vile. Vekedete bezolo anyo. Sasa ile ukoo ukifuata ikishazaa madede bon basi ubangwani. Eh? Ama wakoroa vamru. Bwana siwe sana. Na ndiposa nataka tufunguane macho. Ndiposa unakuta katika ile ukoo ukishazaa jina pengine kwa Vandeo, ile jina itakusumbua. Asante kwa sababu ya upendo uliotupenda nao. Baba, ninajikabidhi kwako kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya watu wako. Bwana wa majeshi, naomba watu wasimame. Nataka uombe kama hutaomba tena.
Nataka uombe na uombee dhabihu yako, kwa sababu hiyo dhabihu ni kama jiwe la kumpiga Goliathi kichwa. Baba wa rehema, ninakuheshimu kwa sababu unatenda makuu. Asante kwa sababu ya mkutano huu. Asante kwa ajili ya watu wako. Asante hata kwa wale ambao wanateseka kwa miaka mingi. Asante kwa sababu Bwana wamelisikia neno. Kila miungu ya mababu zetu, Baba, katika jina la Yesu, kila magonjwa ambayo yaliwekwa katika ukoo yetu, Baba, katika jina la Yesu, ikayeyuke kuanzia sasa. Kila maroho ambayo ilitumwa katika miji yetu, kila manyumba ambayo Baba inakuwa na mateso, maroho ya round about, maroho ya mateso, Mungu wa mbinguni nashika mateka kila miungu, kila maagano na kila maneno yaliyonenwa katika ukoo wao, kwamba hawataenda mbali, kwamba kizazi chao hakitaenda mbali. Baba, kuanzia saa hii nafuta mambo yao ya walioandikwa ya maagano ya wazee katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuheshimu. Nataka useme nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unisamehe dhambi, makosa na machukizo. Kuanzia leo ninatubu kwa dhambi ninayoijua na ile ambayo sijui, katika jina la Yesu. Andika jina langu kitabu cha uzima, futa majina yangu kitabu cha hukumu, futa majina yangu kitabu cha hukumu, futa majina yangu kitabu cha maagano, maagano ya wazee, maagano ya wazee, yale walionena na wakasema sintabarikiwa hata na uzao wangu. Kuanzia leo ninatangaza kubarikiwa, ninatangaza kubarikiwa. Nataka useme na kinywa chako. Unajua, unaponyamaza hakuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Nataka useme kwa kinywa chako. Saa hii tuko katika anga na tuko katika maombi na tuko katika vita. Punivaline and Taminia, malaika wa kazi light and Tabinia wameshuka right and Tabini. Tunaposema unahakikisha kuna mambo inafanyika. Lima and Tabini, Panova, Lama, Sayanga, Tenda, Riminia and Taven. Nyosha mikono yako juu. Riminta Nivia Alaminia. Nyosha mikono yako. Rando Rimaika, Sonda Robo Sheke Ndere Alabinta Pinia. Ni wakati wa kutoka kwao. Nataka utoke. Kama bado huko, nataka utoke kwao. Waliweka maagano kwamba wewe hutabarikiwa. Waliweka maneno kwamba hutafanikiwa pamoja na watoto wako. Ndio nataka useme kutoka leo utoke ndani yao. Waliweka maagano, walisema hautaenda mbali, walisema hutafanya kazi, walisema hutaolewa, walisema linja raida, hata kama utaenda utarudi na mikono mtupu. Ndio nataka ukanyage sasa, nataka ukanyage sasa. Riba bonia, futa majina yao walioandika mambo yao, walioandika kwa mchanga, waliandika, walizungumza mambo na wakatoa sadaka. Nataka hizo sadaka zao, kanyaga na moto. Saa hii tumeingia kwa kijiji chako, tuko kwa kijiji chako. Vunja kila maagano yao, vunja kila madhabahu zao, ondoa maneno yao, sadaka zao walizotoa, tawanya, wachilia moto, wachilia nguvu ya Mungu, wachilia damu ya Yesu. Kila kazi zilizofanyika, waganga walikusanyika na wakazungumza, walizungumza maneno kutoka kwa ile kijiji kwamba hawa hawataenda mbali, hata Toke kwa nguvu, lazima ukubali kutoka, lazima wewe mwenyewe, wewe ndio utakayekiri kwamba unataka kuachana na wao, unataka kutoka kwa miungu yao, maana kulikuwa na miungu na miungu inazungumza, haitaki nguvu ya Mungu. Ingia na moto, weka fire. Nasema weka fire, nasema weka fire, weka fire, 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 fire kwa nyungu, fire kwa nyungu. Nasema fire kwa nyungu, nasema fire kwa nyungu, fire kwa nyungu. Nataka unisikize hapa kwanza. Nyosha mkono yako, saidie dakika moja, nisaidie. Yes. Ama ipati ipati, no, pati hii ndio umeona nimesema unyamaze, usirudi na mzigo, usirudi na mzigo hata kidogo, kwa sababu nguvu ya Mungu ni nyingi. Fungua moyo wako. Kuna watu waliandikiwa mateso, hiyo mateso ikaweze kuvunjika, sababu naona malaika wa kuondoa mateso ameshuka. Malaika wa mateso ameshuka. Yule aliyemtokea Musa kasema, nimesikia kilio chao na nimeona maumivu yao, ndio nimekuja kukutoa katika mateso, ndio nimekuja kukutoa katika tabu, ndio nimekuja kukutoa katika miungu ya ukoo wenu. Nyosha mkono yako kaonekane, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu inakuja kwa hiyo mkono. Very high power. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Roho wa Mungu ukashuke sasa.
Roho wa Mungu ukashuke sasa.
Chochote kilichopandwa kisicho cha Mungu king'olewe.
Chochote kilichopandwa kisicho cha Mungu king'olewe.
Ndio hiyo sasa, Roho wa Bwana anashuka kwako. Ndio huyo anakuja, ndio huyo anakuja, ndio huyo anakuja. Power ndio hiyo, power ndio hiyo kwa manyungu za kwenu, machupa yaliyozikwa chini na yakawekwa visu, makisu zilizochimbiwa chini, raba, shendere, sakaya, lama, pinia, Pando Babosheni Centreva Life Enterprise. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo, ndio hiyo. Huyo malaika ameshuka, anaanza kupita, anaanza kupita. Msako ndio huo, huo ndio msako, msako ndio huo unaendelea, msako ndio huo, msako ndio hiyo, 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 inaenda moto hiyo inashuka kwenu, moto inashuka kwa boma yenu katika jina la Yesu. Penlipentoriminia, katika jina la Yesu Kristo. Pokea moto wa Mungu, pokea nguvu ya Mungu. Moto wa Mungu ndio hiyo, unatolewa kwenu kwa madhabahu za kwenu, unatolewa, naona unatolewa, wanakushikilia, lazima wakuachilie, lazima wakuachilie, lazima wakuachilie. Kila nyama walizokula na wakakutaja jina, naondoa matatizo, naondoa mateso yenu, naondoa na kutoa kwa mateso katika jina la Yesu. Kila roho za mauti za mapema, nawachilia moto wa Mungu, nawachilia nguvu ya Mungu inatembea. Ndio hiyo inafika Mugange, ndio hiyo inafika Mugange, ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo inapita, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo inapita Mgamboni, ndio hiyo. Lamba polia maikea riminia, kila waganga waliokuwekea njama. Yes, ndio hiyo, lazima wakuachilie, lazima wakuachilie. Piga nduru ukienda, piga nduru wakienda, lazima wakuachilie. Nasema piga nduru, piga nduru wakuachilie, piga nduru, nasema toka ndani yake. Yes, nasema piga nduru, piga nduru waende. Nasema piga nduru uende, toka ndani yao. Roho za mateso za kushikilia pesa, roho za kushikilia pesa, toka ndani yake. Nasema toka. Roho za kifamilia, toka. Nasema toka, nasema toka. Nyosha mkono yako, kuna msako unaendelea, nataka watu waseme nyuma yangu. Kisema mmoja unasema fire, hata kama ni vijiti zilikuwa kwa nyungu. Nasema moja, mbili, tatu. Ndio hiyo. Kama ulikula mseto yao lazima uitapike. Nne, mpaka wakuachilie. Kama walikukulisha nyama lazima uzitapike. Sema tano. Hata kama walikufunga kwa miti lazima waachilie. Sema tano, sita. Bado unafungwa na kamba, bado hiyo kamba namba 5 haikatiki, hata 6 haikatiki. Haikatiki, haikatiki. Inabaki namba 7 ambayo ni moto sana, lazima uachilie. Nasema lazima uachilie, hata kama imekuja, hata kama ulifungwa na nyororo, hata kama ulifungwa na nyororo, lazima waachilie. Kama nyororo ya shaba lazima, hata kama ni ya chuma gani, hata kama ni pembe ilizikwa, Ya ng'ombe aina gani, lazima ukubali. Maana wamekata kamba ya moja, wamekata mbili, wamekata mpaka tano, wamekata sita. Sasa imebaki ile ambayo najua hiyo, lazima malaika ashuke. Michael anashuka, anashuka na upanga mkali, anashuka. Jemedari ndio huyo, ndio huyo jemedari anashuka, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo anakomboa watu, ndio huyo anakomboa watu. Sema fire! Fire! Lazima wakuachilie, lazima wakuachilie mahali walikuweka. Kama walikuweka kwa nyungu, lazima. Kama ulifanya maagano na wao, lazima ukubali kutoka, lazima ukubali, maana malaika mkuu ameshuka. Sema moja, sema mbili, sema tatu, sema nne, tano, sita. Lazima utapike nyama zao, maana rede kusingia na ulikuwa chialedi, na ndio zinakutesa, zinakufanya mwili wako kuwa mzito, na unaota ndoto zao watu waliokufa. Mliweka maagano nao. Sema saba. Fire! Yes. Nataka uombe maombi ya kushukuru Mungu. Mwambie Mungu amekutendea makuu. Mungu aweze kukukumbuka kuanzia leo, akupe maisha marefu. Asante kwa sababu ya siku hii. Baba, ninakuheshimu, nakupatia sifa, nakupatia utukufu. Asante Mungu wa rehema. Baba, nainua dhabihu zao mikononi mwako Bwana, ukatamalaki, wabariki watokapo na hata waingiapo. Asante Mungu wa rehema, nakupatia sifa na kupatia utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba.